Nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali sio haramu. Nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kaeni.
Karibu sana katika madrasa yetu ya Mus'ab ibn Umair. Tunaomba ujitambulishe jina lako.
Asante sana, nimekaribia. Mimi naitwa Chef Siraji Saidi.
Kwa sababu gani kwenye kupika lazima kutumia mwiko?
Naam, asante. Kwa sababu gani tunapika kwa kutumia mwiko? Mwiko ni kifaa ambacho kimetengenezwa special kwa ajili ya matumizi yake ya kukorogea, aidha kusongea ugali. Na wengi wetu tunafahamu mwiko tunatumia kwa kupikia ugali na nini kingine? Ubwabwa. Lakini sasa kuna miko tofauti hapo. Mwiko wa ugali na mwiko wa wali ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tunatumia mwiko kwa sababu ni special kwa ajili ya kupikia. Na mwingine anaweza akakoroga kwa kuto kutumia mwiko. Kuna vifaa vingi, inategemea unapika chakula gani. Haya, hapa mama.
Kwa sababu ya nini ukipika mboga lazima utumie mafuta?
Kwa sababu mrudia tena nikusikie vizuri.
Kwa sababu ya nini ukipika mboga lazima utumie mafuta?
Aha, kwa sababu gani tunapika mboga tunatumia mafuta? Si ndivyo? Tunapika kwa kutumia mafuta au unawezekana usitumie mafuta. Kwa sababu kuna wenye maradhi tofauti hawatumii mafuta. Kwa hiyo mboga yake akipika anaweza asitumie mafuta, lakini mboga tunatia mafuta ili kwanza tupate ladha mboga yake, na unapokaanga kwa mafuta ile mboga basi inakuja kuwa nzuri zaidi. Haya, kule nyuma kabisa.
Je, unapenda kupika chakula gani?
Na mimi ama wewe binafsi? Mimi binafsi. Na mimi binafsi napenda kupika vyakula vya aina tofauti. Lakini sana sana mimi bwana napenda kupika vyakula vya michuzi michuzi tuseme. Maana vyakula vinatofautiana kidogo. Kuna vitafunwa, afu kuna vile vyakula vya sosi ambavyo ni michuzi michuzi. Lakini mimi binafsi napenda kupika vyakula vya michuzi. Kwa hiyo kama kuna swali la michuzi naweza nikakujibu vizuri zaidi. Haya, hapo.
Faida gani anapata mpishi?
Naam.
Faida gani anapata mpishi?
Faida anayopata mpishi. Faida ziko nyingi sana. Ukishachagua fani ya kuwa mpishi, basi hakikisha wewe una faida kede kede. Na faida ya kwanza, unakuwa na taaluma ya kupika chakula. Taaluma inategemeana kwa sababu wengi tunapika na hata nyumbani wazazi wanapika. Lakini sasa uwezo ukamchukua mzazi akaenda kupika katika hoteli, kuna vitu viwili tofauti. Kwa sasa mimi nikishakuwa mpishi, kwa hiyo nina faida ya kwenda kupika sehemu yoyote kutokana na nilichojifunza. Hiyo ni faida ya kwanza. Naweza nikaenda nchi tofauti, sehemu tofauti, yani nchi mbalimbali kwa ajili ya kupika. Pili, najiongezea kipato. Kwa sababu napika napata pesa, basi kipato changu kinaongezeka zaidi.
Ulipitia changamoto gani katika upishi wako?
Na changamoto zipo, na kila kazi wenyewe anasemaga haikosi changamoto. Kila kazi changamoto zake zipo, lakini changamoto hazikimbiwi, si ndivyo? Changamoto natakiwa uikabili ili uweze kuitatua ili safari yako isonge. Changamoto nilizozipitia ziko nyingi, nyingi nyingi nyingi. Unaweza ukawa unapika chakula kikatoka kibaya, unaweza ukawa unapika sufuria ikaanguka. Zote nazo ni changamoto hizo, si ndizo?
Kwa sababu gani wapishi wakipika lazima watumie chumvi?
Chumvi ni kiungo muhimu tunasemaga. Chakula kikikosa chumvi basi kinapoteza ladha. Japokuwa sio wote wanaopenda kutumia chumvi, wengine hawapendi chumvi. Lakini siku zote asiyependa chumvi basi jua huyo ana maradhi. Lakini chakula pasipokuwa na chumvi ladha inapotea, inapotea kabisa. Kwa hiyo chumvi ni kiungo muhimu katika chakula.
Je, nini maana ya upishi?
Asante. Upishi maana yake ni tuseme kama ni mtu ambaye mwenye taaluma ya kutengeneza chakula aina fulani, anaweza akawa ni mpishi.
Umenielewa hapo kidogo? Haya, hapa mama.
Je, ushawahi kwenda kumpikia chakula mtu maarufu yeyote?
Naam. Asante sana. Mtu maarufu, hata wewe unaweza ukawa ni maarufu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu katika tasnia yangu hii na katika fani yangu hii ya upishi najivunia watu maarufu wako wengi sana nasogeleana nao. Asilimia kubwa wachezaji mpira mimi kwangu mimi ni marafiki, wanakuja kambi, wanakaa katika sehemu ambayo nafanyia kazi na nawapikia. Na viongozi wengine mbalimbali wanapita, wanaopenda kutoka wanakuja nawapikia.
Je, mnapata hasara gani?
Na masala ziko nyingi sana. Kila kazi kuna faida na hasara. Lakini hasara tunazozipata sisi, unaweza ukapata na ajali, pia ni hasara. Unaweza ukawa kutokuwa makini, ukawasha moto afu unafanya shughuli nyingine nazo ukaunguza labda eneo la mtu, pia nayo ni hasara pia. Natakiwa mpishi uwe makini kupitiliza.
Kwa nini umechagua kazi ya upishi?
Asante sana. Binafsi nimechagua fani ya upishi. Cha kwanza mimi mwenyewe napenda kula. Si ndio? Napenda kula vitu vizuri. Maana ukisema napenda kula, mimi mwenyewe napenda kula vitu vizuri. Kwa hiyo napenda kula vitu vizuri na naona watu wana kula vitu vizuri, wanapika vitu vizuri, na mimi nikasema hapana. Mimi lazima nijifunze upishi, na upishi unajifunza. Kwa hiyo nilienda chuoni nikahudhuria, nikafundishwa vizuri jinsi ya kupika, na nashukuru mpaka leo nimekuwa mpishi kwa sababu mimi mwenyewe napenda ninachokifanya.
Ulisoma kombi gani mpaka ukawa mpishi?
Asilimia kubwa mawazo yetu watu wengi sana ili swala la upishi, kwa tuseme kwa tulivyozungukwa sasa hivi tunasemaga ndo wale watu wa mwisho kabisa waliokosa fani zote. Lakini la hasha, usikate tamaa, usiseme mimi nimekosa fani zote nikakimbilia upishi. Hapana. Upishi ni sanaa kubwa kweli kweli. Yaani upishi ni sanaa kubwa, na upishi ni swala la kujivunia. Ukiwa mpishi inabidi ujivunie, kwa sababu wewe unasababisha watu wawe na afya nzuri, wawe na muonekano mzuri, ni yote anasababisha mpishi. Lakini tumejenga taswira kuwa mtoto akishafeli form 4, bwana huyu vipi, tunampeleka chuo cha mapishi ili akawe mpishi. Yaani ndo fani ya mwisho watu wanasemaga, lakini hapana. Lakini mimi nashukuru upishi una kozi yake maalum iliyoandaliwa ni upishi. Ukienda chuoni pale nasema bwana, mimi nataka nisomee upishi, na kweli nimesomea upishi na mpaka sasa leo nimekuwa mpishi.
Kwa nini wapishi wengi husahau vitu muhimu?
Wapishi husahau vitu muhimu, si ndivyo? Cha kwanza katika swala la upishi, mpishi bora na mpishi mwenye sifa nzuri kuwa na kumbukumbu nzuri, kwa sababu upishi ni kama unakalili, yaani mahitaji ya chakula nachoenda kukiandaa lazima cha kwanza nianze maandalizi yake. Sasa wapishi wengi anaweza akaandaa maandalizi hapa, kumbe kuna vitu vingine kaviacha nyuma. Kwa anaweza akajikuta anasahau baadhi ya vitu muhimu kabisa. Lakini sifa nzuri ya mpishi, uwe na kumbukumbu nzuri, jana niliandaa kitu gani na nataka nitengeneze kitu kama cha jana. Kwa maana hiyo, kama vile vitu vimeingia pale, chumvi, sijui labda viungo vya pilau, labda sijui kila kitu kilichokuwa katika kukamilisha kile chakula, hakikisha kichwani kwako hakifanyi nini, hakitoki. Ukipunguza kitu kimoja, kile chakula ladha yake haitokuja kama kile cha mwanzo. Kwa hiyo wapishi wengi sana lazima tuwe na kumbukumbu nzuri ya kutosha.
Je, ulishawahi kuwapikia ndugu zako?
Naam. Mimi ni mpishi, kwa maana hiyo si napika nje tu, sana sana tuseme ofisini na familia yangu. Kwa maana hiyo siku ninayokuwa nyumbani, basi naambia familia tulieni, ili leo na mimi niwapikie. Mara kibao nafanya hivyo, nawapikia.
Kilikuvutia nini mpaka ukawa mpishi?
Kilinivutia mpaka nikawa mpishi. Nilishasema mwanzo kwa mimi nilikuwa napenda kula vitu vizuri. Kwa hiyo hicho ni sababu moja wapo iliyonivutia ili niweze kukiandaa kitu kizuri mimi mwenyewe.
Asante sana kwa kuja kwenye madrasa yetu ya Mus'ab bin Umair. Tunakukaribisha tena kwa siku nyingine.
Asanteni sana, na mimi nawaombea dua kwa Mwenyezi Mungu na muendelee kusoma ili muweze kutimiza ndoto zenu. Asanteni sana.
Tunataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali.